Mawakala wa wafanyakazi wa ndani wanaotafuta kazi nje ya nchi wametakiwa kuwasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na balozi za Tanzania katika nchi husika ili kupata anwani na msaada wa kuwafuatilia pindi yanaporipotiwa matukio ya unyanyasaji. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amos Mpanju akiwa jijini Dodoma alipokuwa akifungua mkutano wa chama cha wafanyakazi wa hifadhi, hotelini, majumbani, huduma za jamii na ushauri CHODAWU na shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa majumbani kilichohusisha masuala ya wafanyakazi wa ndani.
Kumekuwa na mawakala wa kusafirisha Watanzania kuwapeleka ng'ambo kwa ajili ya kuwatafutia kazi. Niwaombe sana mawakala hao na hata Watanzania wote, tujenge utamaduni wa kutumia wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Lakini pia tunapoenda kwenye nchi zile, tuhakikishe tuna anwani za balozi zetu kwenye nchi hizo na mabalozi wetu. Uwepo wa Wizara ya Mambo ya Nje na mabalozi, lengo ni kuhakikisha wanasaidia Watanzania kule kule waliko. Lakini bila taarifa, hata sisi serikali uratibu inakuwa ni mgumu. Na Watanzania wengi na utamaduni wanaenda nje watoe taarifa balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje. Si jambo jema. Haina haja ya kutujulisha wakati wa matatizo. Tujulishe toka unaenda ili tuweze kukufuatilia na kukusaidia. Kwa hiyo changamoto za wafanyakazi nje ya nchi zinahitaji ushirikiano wa wazazi, wafanyakazi wenyewe kupitia wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lakini kupitia balozi zetu. Hatuko na kama serikali hatupendezi kuona madhira yanayowakumba huko wanapokuwa kwenye kutafuta riziki. Lakini tukiwa na taarifa sahihi tutashirikiana nao kuhakikisha wanalindwa, lakini tutahakikisha MOU tunazoingia za ubia na mataifa mbalimbali basi zinazingatia masuala ya wafanyakazi wa majumbani.
Mawakala nao wengine wanaonekana kati yao wana roho za unyama, kwa sababu mwingine hana hata uhakika na kule anakompeleka, wala hajui mazingira ya kule anakompeleka. Yeye amepata pesa zake, anafurahia pesa zake, anampeleka msichana. Kwa hiyo hata mawakala nao inabidi serikali kwanza iwatambue mawakala wote, sawa, na watoto wetu hawa wanapoondoka wajue kule wanakokwenda kila kitu. Na kama swala la mikataba, mimi naona ni bora hiyo mikataba waione huku moja kwa moja, na ukaipitisha serikali, serikali iangalie na kucheki. Kwa hiyo umepata mkataba, ndio mkataba wako uko hivi, ndio. Kwa hiyo na serikali iridhike na ule mkataba. Na kumjua mtu kule ni muhimu. Tuna mabalozi huko, mabalozi wawajue wale watu kwamba huyu mtu anakwenda kufanya kazi kwa Yusufu kule, huyo Yusufu yukoje, na kweli ni mtu anayeweza kuishi na tujue, kwa sababu huwa wananchi tunajuana tabia, majirani zake wakoje. Lakini kumchukua tu mtoto kumpeleka huko, kwa kweli tuangalie. Lakini na wazazi kuridhia mtoto wako aende nje, hujui chochote kule, anabebwa tu na wakala, wewe hujui chochote, mikataba hujui. Nafikiri na wazazi tuache hizi tamaa.
Wafanyakazi wengi wanaondoka hapa nchini hawajui, yani hawajui chochote, si kwamba wanajua wanakoenda, wanajua mazingira yote wanayokutana nayo, lakini sasa wakishafika kule, na au huenda wengine huku wanaweza wakaambiwa kama huko unaenda unafanya kazi fulani au huko kuna mazingira fulani, lakini ukienda kule unakuta tofauti na ambavyo ulivyoambiwa huku. Sasa hiyo ni changamoto ambayo unakutana nayo kule. Huenda ukaambiwa unaenda kufanya kazi ya kumlea mtoto au unaenda kufanya kazi ya kumlea mgonjwa, lakini ukishafika kule mambo yanabadilika. Inakuwa kazi zote wewe ni za kwako, yani iwe utamlea mgonjwa, utamlea mtoto, utashughulikia nyumba, kila kazi ni ya kwako. Ehe, na iko kitu kinakuwa tofauti. Na unaweza ukasaini mkataba kwa sababu sisi tuna mkataba wa kule ya kwenda. Ukasaini mkataba kwamba kutakuwa kuna mshahara umeandikiwa pengine ni shilingi riali 80 mshahara wa mwanzo. Ukafika kule pengine ukalipwa riali 70. Lakini pia unaweza ukaambiwa unaenda kule kwanza utafika ubalozini, lakini asilimia kubwa ya mabosi anakuwa hakupeleki ubalozini. Na mfanyakazi ushafika kule ni mgeni nchi ya watu, hujui uanzie wapi, hujui uende wapi. Kwa hiyo unatamani kurudi kwa mfano kwa agent akusaidie huku ulipotokea Tanzania.
Au mwingine upewi simu kabisa, kwa sababu hata huyo agent mwenyewe wa kuwasiliana naye unakuwa huwezi, utawasiliana naye vipi wakati huna chombo chochote cha kukusaidia.
Takwimu za Shirika la Kazi Duniani ILO za mwaka 2010 zinaonyesha kwamba sekta hii imeajiri zaidi ya wafanyakazi 52 milioni point sita duniani kote. Kutokana na takwimu hizo, Afrika inakadiriwa kuwa na wafanyakazi wa majumbani milioni 5.2 Afrika nzima. Aidha, takwimu za Shirika la Kazi Duniani ILO za mwaka 2013 zinaonyesha kuwa hapa Tanzania kulikuwa na wafanyakazi wa majumbani wakati huo milioni 1.7.